Kujiokoa na mambo yanayofanana na haya kwa watoto wa shule kuanzia shule za msingi hadi elimu za juu, ili yanapotokea mambo haya Watanzania wenyewe kwa wenyewe tu tuna uwezo wa kuanza kuchukua hatua ya kujisaidia. Kama tunavyoona hapa vijana ambao kwa maeneo haya walikuwa wa kwanza kuanza kutoa msaada, lakini wengi wanaonekana hawana stadi, hawana ile utaalamu angalau hata wa kawaida tu wa kuweza kusaidia. Neno lako, nafikiri ni wakati sasa mitaala ya shule ya elimu ielekeze namna pia ya kuwafundisha vijana wetu stadi ama maarifa ama mbinu za kuweza kujiokoa kwenye mambo yanayofanana na haya, japokuwa mambo haya Mungu huwa ndo anayapanga.
Jumuiya ya wazazi inahusiana na elimu, malezi, mazingira, tamaduni pamoja na afya. Sio swala baya. Tuna jeshi la zimamoto likipita likiwa linatoa elimu, na mnaona linatoa elimu la moto, masuala ya moto sehemu mbalimbali, mnaona kuna mambo wanayoyafanya. Jeshi la zimamoto linaonyesha jinsi ya kudhibiti na kuwafundisha wananchi jinsi ya kupambana na janga la moto. Lakini naamini hata hili janga la kujiokoa nalo kwa mambo kama haya sio mbaya. Lakini vile vile tuwapongeze wananchi wa Kariakoo kwa sababu tatizo lilipotokea wananchi walikuwepo. Hakuna mwizi hata mara mmoja aloiba. Yaani kama akili, watu akili yote ilienda kwenye kufikiria kuwaokoa ndugu zake, ndugu zetu. Kwa hiyo kwanza tuwapongeze kwa wananchi kwa kuwa na uzalendo. Yaani ile mioyo ya uzalendo ya uokoaji, kwa sababu endapo tatizo linapotokea akili haitaweza kutumika akili ya kujaribu kuleta akili ya uokozi. Kinachofanyika tu kwamba pale pale ulipo unahitaji kumuokoa mwenzako. Kwa hiyo unaweza ukawa so professional, lakini Mungu akajalia akakupa ujasiri mkubwa na ukaweza kumuokoa mwenzako.
Jana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametangaza timu ama tume ya takriban watu 19 ambao watakwenda kufanya uchunguzi, upembuzi yakinifu nini kilikuwa chanzo cha hili janga, lakini pia hiyo tume itatoa maelekezo ni vitu gani vizingatiwe sasa ili tuanze kuwa kwenye mazingira salama kwenye majengo mengi ambayo yako maeneo ya Kariakoo. Kwako unasema nini baada ya kauli ya waziri mkuu?
Waziri Mkuu akishasema ni akishatoa maelekezo watu wanatakiwa wafanye kazi.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuizungumzia sana kwa sababu kashatoa maelekezo na maelekezo yanatakiwa yafanyike. Baadaye atatupa taarifa na sisi wote tutakuwa wepesi kuelewa jambo gani au kuna matatizo gani au kuna jambo gani
Kwa sababu wewe ni mzoefu maeneo ya Ilala, majengo ndo haya yanajengwa. Nafikiri wakandarasi sasa wapate ujumbe gani kutokana na hichi kilichotokea hapa? Hawa wanaendelea na majengo nini sasa unawakumbusha tu kama rai wasije wakatupeleka kwenye eneo lingine baya.
Wafate utaratibu. Manispaa ina utaratibu wake katika kujenga, kuna utaratibu ambao unatakiwa ufanye. Kwa hiyo wao wanatakiwa kama wakandarasi au mtu mwenye jengo lake afate utaratibu ambao unaotakiwa, kwamba kuna grade gani zinatakiwa, kuna utaratibu gani wa kufuatilia. Hilo ndo jambo jema.
Mwisho kabisa kwa Watanzania wote unawapa neno gani kutokana na hili kile ambacho kimetokea hapa Kariakoo?
Tuwaombee dua ndugu zetu, hilo ndo jambo kubwa. Walotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awajalie, awafutie dhambi zao, awafanyie katika makaburi yao makaburi ya moja, makaburi ya pepo.
Amin. Amin.
Lakini wale waliopata majeraha, basi Mwenyezi Mungu awajalie wapone haraka, warudi katika kutumikia taifa letu.
Amin. Asante sana kwa mazungumzo yetu. Sare. Bwana mtazamaji, tupo maeneo haya ya Kariakoo na shughuli ya uokozi inaendelea kwenye ghorofa ambalo lilipata shida tarehe 16, lakini aliye mbele yangu ni sehemu ya vijana ambao wamekuwa wakijitokeza tangu tarehe 16 mpaka leo tarehe 19 katika kutoa msaada wa hili na lile na kusaidia chochote. Anakwenda kutuambia namna anavyoona shughuli za uokoaji, lakini pia ni neno gani kwa Watanzania kama ujumbe kutoka kwake. Lakini tuanze na jina lako ni nani na wewe umefikaje hapa?
Mimi kwa majina naitwa Sabri Abdalla Sharifu, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM kata Ilala. Ikumbuke katika kata Ilala ipo katika jimbo letu la Ilala, lakini tumekuja kwa ajili ya kusaidia kutoa msaada mbalimbali, vile vile na kujitolea kwa ajili ya ndugu zetu waliopata maafa, lakini vile vile kuwapa faraja wafiwa pamoja na ndugu wa karibu. Lakini kama wanavyosema kwamba zoezi la uokozi linaendelea. Tunampongeza Mheshimiwa Rais, lakini tunampongeza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini tunawapongeza kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mkuu wa mkoa Albert Chalamila. Lakini vile vile tunaipongeza kamati yake ya ulinzi na usalama, na kama mnavyoona pale watu wanapambana kwa ajili ya kuendelea kuwaokoa ndugu zetu.
Lakini ambacho sasa kiende kwa Watanzania, kumekuwa kunatoka taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, taarifa zingine zimekuwa zikiongeza taharuki kwa Watanzania walio nje ya eneo hili. Nini ujumbe wako kwa watu mashuhuri sana sana maarufu ambao wamekuwa wakituma clip, wakituma sauti za watu ambao wako chini ya jengo ama kwa vyovyote vile? Nini neno lako la kuambia hawa watu wanafanya hivi?
Neno langu la kuambia wasiwape watu taharuki. Vyombo vya kwanza niwapongeze wanahabari mlokopo eneo hili, niwapongeze kwa moyo mkunjufu na uzalendo kwamba mnakesha, mnakaa hapa kwa ajili ya kupeleka taarifa nzuri kwenye jamii yetu. Hawa wanakurupuka waache haya mambo, kwa sababu vyombo halisi vya kutoa taarifa ni nyinyi, mpo na mnatoa taarifa na mnapata update iliyokuwa nzuri zaidi. Mimi ni waase tu kwa sababu hili janga ni janga la kitaifa, si janga dogo. Kwa hiyo waache kutoa taarifa wasiokuwa na uhakika nazo ili kupunguza taharuki kwa watu waliokuwepo majumbani. Lakini vile vile kuna vyombo husika vya kutoa taarifa. Wao kama wananchi wasikilize wale wasemaji wa taarifa hizo wanazozitoa, lakini waamini vyombo vyetu vya habari vinatoa taarifa sahihi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuma salamu za pole kwa waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Ametoa salamu za pole pia kwa ambao wako mahospitalini wakipatiwa matibabu, lakini pia ametoa pole kwa taifa kwamba tunapitia wakati mgumu kidogo. Neno la mama limeponya kwa kiwango gani Watanzania wote wakati huu,
Na baada ya kuongeza masaa 24 kwamba siku ya leo akaongeza tena masaa 24.
kwamba ameongeza muda watu kuokoa na mambo kama hayo? Hii unaiona, unaichukua?
Kwanza, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama mwenye maono, mwenye mapenzi, mwenye uchungu. Pamoja yuko mbali na sisi, lakini kimoyo yuko na sisi. Yuko huko kikazi, lakini kimoyo yuko na sisi. Dr. Samia Suluhu Hassan anapambana kwa jitihada zote ili mradi walokuwa wako hai watoke hai, lakini walokuwa wametangulia mbele za haki, basi katika uokoaji uokoe, yani utokee uokoe mzuri. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyofanya, kwa sababu hili jambo lilokuwepo hapa si jambo dogo, ni jambo kubwa. Pamoja yuko mbali nje ya nchi, lakini kimoyo na kiakili zote ziko huku Tanzania.
Kuna mawazo yanazungumzwa kwamba serikali sasa iwekeze kwenye kutoa elimu za kujiokoa na mambo yanayofanana na haya kwa watoto wa shule kuanzia shule za msingi hadi elimu za juu, ili yanapotokea mambo haya Watanzania wenyewe kwa wenyewe tu tuna uwezo wa kuanza kuchukua hatua ya.